Moja kati ya pambano kubwa na lililokuwa likisubiriwa kwa hamu sana ni pambano la jana ambalo kiukweli macho na masikio ya Watanzania wengi sana yalikuwa kwa Twaha Kiduku kwa sababu ya rekodi yake, lakini pia matokeo ambayo alikuwa ameyapata katika mechi baadhi zilizorudi nyuma. Guess what? Kupitia pambano hilo hilo limeibua tena ile kauli ama uwepo wa Harmonize kama moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kwa ukubwa zaidi kuendelea kukuza na kuinua zaidi promotion ya ngumi nchini Tanzania. Na hili liko wazi kabisa kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Mara baada ya pambano la jana, Mwakinyo hakulaza damu bwana. Mapema kabisa akawa amemtumia dongo ndugu yake, rafiki yake, hasimu wake Twaha Kiduku juu ya kile ambacho kilijitokeza kwenye game yake ya jana, huku akisema mpinzani ambaye aliletewa ni kama aliletewa ili ampe ushindi tu na kumrudisha kwenye hali yake, lakini si kwamba lilikuwa ni pambano. Mwakinyo aliandika kwa urefu ujumbe wake ambao unasomeka hivi, naomba nikuhusishe kidogo kabla ya kukuletea kile ambacho Twaha Kiduku amekuwa amemjibu na kuweka wazi kabisa kwamba bila Harmonize basi haya yote yasingejitokeza. Hassan Mwakinyo aliandika hivi: najutia usingizi wangu, yani leo umeonyesha kuwa wewe hauna sifa wala vigezo vya kuwa pro, kwa maana ya professional. Nimekuwa kwenye boxing kwa takriban miaka 17 sasa, hakuna ushindi wa namna ile. Kibenju Network ya Mlundwa imekubeba sana kutafuta bondia wa kuja kuachia. Na hii ndiyo salama yako. Kama sio ofa ya jamaa, angeamua kukaza, angekuvua nguo tena. Kiwango chako ni kibovu sana, siku hadi siku haukui kimchezo. Simba na Yanga zinafuzu kila siku na zinabadilisha walimu, wewe unapigwa kila siku, lakini ni kama umefunga naye ndoa. Listen, ukitaka kujilinganisha sawa na mtu wa kuwa sawa na mtu kwa ubora, make sure, alikaza kabisa, make sure baadhi ya vitu mnafanana au unakuwa zaidi yake, na salamu alaikum. Akaweka wazi hivyo kwamba moja kati ya kitu ambacho kimechangia Twaha Kiduku kubondwa ama kupigwa basi ilikuwa ni kuwa kung'ang'ania mwalimu ambaye ni dhaifu kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyaweka Twaha Kiduku kwamba hiki ni kitu ambacho kimechangia, I mean kwa maelezo ameweka Mwakinyo kwamba hiki ni moja kati ya sababu iliyochangia kumwangusha Twaha Kiduku kwa sababu hakuwa tayari kwenye kupigana, ama pambano hilo halikuwa ni pambano ambalo anaweza akajivunia kama ameshinda, kwa sababu ni kama ametengenezewa network ili jamaa aje apigwe na mwisho wa siku yeye ajizolee umaarufu. Sasa Clouds leo alimtafuta Twaha Kiduku, alizungumzia swala hili, na ukiangalia kwenye ulimwengu wa comments kila mmoja amekuwa na maoni yake na kila mmoja alikuwa na namna yake ambayo alikuwa anayaona mambo. Wapo ambao walimsifia Hassan Mwakinyo, lakini pia vile vile wapo ambao walikuwa upande wa Twaha Kiduku huku akisema Hassan Mwakinyo ni mtu mwenye kuongea ongea sana, na ndio maana inafikia hatua watu wanamhitaji kwenye ngumi, lakini yeye anachothamini zaidi ni mdomo. Sasa alichokisema Twaha Kiduku, yeye anasema mpinzani aliyekuwa naye kweli hakuwa dhaifu, alikuwa ni mtu imara na ni mgumu, lakini bahati njema ni namna ambavyo mwalimu wake amemfunza na ameendelea kuchukulia mazoezi, kilicho ni kitu ambacho kimemfanya kwa walau sasa awe na ile strength ambayo alikuwa nayo, lakini pia ameweza kushinda hilo pambano. Walivyomuuliza vipi kuhusu kauli ya Mwakinyo, amesema yeye kwenye nchi hii huwezi ukapendwa na kila mtu na pia huwezi kuchukiwa na kila mtu. Wale mashabiki zangu wanaonipenda wamefurahia ushindi wangu na ndio kitu ambacho nilikuwa nakikitaka. Lakini kwa wale wenye chuki na mimi na hawapendi mimi nishinde, basi kwao haikuwa ni furaha na wameanza kuzungumza maneno ambayo hayana maana kama hilo. Na akasema kwa upande wa Hassan Mwakinyo, hiyo hainisumbui sana kwa sababu mnafahamu ni mtu wa kurukia mambo na ni mtu ambaye anapenda kutrend tu pasipokuwa na shida ya kitu chochote ama uhitaji wa jambo lolote, na ndio maana Harmonize amezungumza bado akamlukia ili mradi tu aweze kutrend, na anasahau kwamba masumbwi ama ngumi haihitaji mdomo. Kwa akasema yeye binafsi hana shida na watu wa namna hiyo na huwa anawapuuzia. Sasa hii ikanifanya nifikiri kidogo nje ya sanduku na imenifikirisha jambo kiasi kwamba Kama boxing na inakuwa na nguvu kiasi hiki, kwa sababu Mwakinyo hakuishia hapo, alipongeza watu wengi ambao wamefanya vizuri akiwemo Ramadhan, lakini pia Maugo ambaye alipambana na Karim Mandonga alimpongeza kwamba mwalimu wake ni mtu bora, amebadilika na amemfanya Maugo apigane vizuri, so na vitu vingi sana. Lakini pia ameweka wazi kwamba kama tunahitaji kushindana, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kubadili mtazamo na namna ambavyo Twaha Kiduku amekuwa anacheza. Wengi wanampenda Twaha kwa sababu sio mtu wa maneno na si mtu wa kuzungumza sana. Lakini pia wengi wanampenda Mwakinyo kwa sababu ana mdomo na ana uwezo mchezo vile vile. Lakini kitu ambacho kimenifikirisha hapa ni kwamba kumbe ile issue aliyoizungumza Harmonize imekuwa na impact kubwa sana kwenye masuku kuliko hata vile ambavyo wengine wangefikiria. So ni wazi kabisa kwamba kauli yake imekuwa na nguvu na imeleta hamasa kubwa. Kwa nini Twaha Kiduku amezungumza hivyo kwamba jamani mtu wa kurukia mambo? Ni wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa wengine tunaamini bado kinaweza kikawepo ni subra ya kusubiri lile pambano kati ya Twaha Kiduku pamoja na Harmonize, kwa sababu namna ambavyo wamekuwa wakijitapa na kuonyesha dhahiri kwamba kuna pambano linakuja, basi ni wazi kabisa watu wengi wanasubiri kuona huenda, Mwakinyo pamoja na Harmonize tutawaona ulingoni. Lakini kwa upande wa Twaha Kiduku yeye amezungumza wazi kwamba hakuna chochote ambacho kinaenda kufanyika isipokuwa ni jamaa anapenda kutrend na anapenda azungumziwe katika mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha. Sasa hili linakuja kutufikirisha pia hata sisi ambao ni mashabiki kwamba je, ni kweli kwamba jamani mtu wa kuzungumza zaidi kuliko vitendo? Lakini ni wazi kwamba watu tunashuhudia pia michezo yao. Unashuhudia Twaha Kiduku, unashuhudia pia ya Mwakinyo. Je, nani anapigana kiprofessional zaidi? Binafsi hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu nitakuwa upande wa mtu yoyote, lakini naamini wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kuna yule ambaye wewe ni shabiki yake na unapenda mchezo wake. Ila swali ni je, unahisi ni kweli kuna nguvu yoyote ya msanii kama Harmonize kuleta impact katika industry ya masumbwi nchini Tanzania? Twaha Kiduku kamgusia kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuleta hamasa kwenye hii game. Je, unadhani ule mvutano, ubishano, lakini pia na uthubutu ambao yeye Harmonize aliuweka na kusimama dhahiri kwamba hakuna namna anaweza akashindwa kumkalisha Mwakinyo, imeongeza thamani ya kumfanya Mwakinyo afuatiliwe zaidi, azungumziwe zaidi, au awe na nguvu kupita kawaida? Sasa haya ni mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza, lakini kubwa zaidi ni kwa upande wako wewe. Moja kati ya kitu ambacho binafsi nakipenda nchini Tanzania ni kwamba ukifanya kitu kizuri basi watu watakuunga mkono na kukusifia vile vile. Lakini pia ukizingua pia watakuchamba na kukusema vile vile. Kwa upande wa Twaha Kiduku, yeye amesema kwamba anasoma comments na anaona watu wanavyomzungumzia. Wapo ambao wanamzungumzia kwa malengo mazuri kabisa ya kujenga na kumtia nguvu, lakini pia wapo ambao huwa wanafurahia anguko lake. Anasema zile comment ambazo huwa zinaandikwa, yeye si kwamba haoni, anaziona, anazitazama na anazifanyia kazi, isipokuwa anazifanyia kazi kwa namna ya upositive zaidi, na ndiyo maana amefanikiwa kwa sababu yale maoni amekuwa akiyachukua na anapenda kile ambacho mashabiki zake huwa wanatamani afanye, akifanye ili aweze kuwaridhisha na kuwafurahisha zaidi. Maoni yako ni nini juu ya hili na unadhani upande gani wewe unaweza ukawa sahihi kwa upande wako? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification kwa sababu Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.